Hivi wewe kwani unanikimbiza nimekukosea nini?
Kwani umechota unyayo wangu na unataka kuupeleka wapi?
Nyayo zako mchanga huu.
Okay, mchanga umechota. Vipi unaupeleka wapi?
Kwa watu tusipime DNA kama watoto ni wetu.
Ulishawahi kuona wapi mtu anapima DNA kwa mchanga?
Isiwe kesi. Haya, nigee hiyo nauli nirudi nyumbani maana nimechoka.
Hivi wewe una akili kweli? Yaani kosa ufanye mwenyewe afu nauli nikupe mimi eh?
Hivi wewe kwa akili zako hizo kilomita ngapi ulizonikimbiza? Si kilomita zaidi ya 5. Haya, narudije kwa mguu kwa mfano? Sasa sikiliza. Wewe nigee nauli, kama una nauli nikimbize, la sivyo nakuchota tena.
Wewe tukiachana na mahusiano, mimi ni bosi wako. Kwa kuna muda uwe na mipaka.
Sasa hapa mimi narudije? Jinga mwingine usukuma bwana.
Oh siri, oh siri, asiri ya mapenzi. Mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea, macho tazama, afukisha potezea, na siwezi ingilia hayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo.
Karibu. Labda nikuulize wewe tu. Sasa hivi mimi ndo nimekuwa mama mwenye nyumba.
Nilikuwa nimeenda kwenye vikoba marejesho.
Hongera. Maana miguu nayo ina vumbi kama umetoka kwenye ngoma.
Nimepitia njia ya vumbi kwa maana nimekuwa na vumbi.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi sijakuoa ili uzurure bila sababu. Sawa? Mimi nimekuoa ili uwe mke wangu wa kunipikia, kunifulia na kazi nyingine. Lakini cha ajabu mimi narudi nyumbani, wewe haupo. Kalisti hayupo. Shu hayupo. Sielewi chochote. Naona unachukua mpaka vifaranga vyako unaenda unavizururisha. Sijapokelewa na mtu yoyote. Na isitoshe mmeacha mlango wazi. Mnategemea nini? Tukiibiwa mtakuja kuniambia nini?
Nisamehe mume wangu, hilo ndo kosa langu.
Unafanya makosa ya makusudi kwa sababu unategemea kuna kitu kinaitwa nisamee mume wangu. Sitaki tena kusikia unatoa mguu wako hapa. Natoka.
Mume wangu, afu baadaye na mazungumzo na wewe,
Mazungumzo gani?
tutaongea.
Vipi?
Safi tu ndugu yangu.
Huo mguu ulikuwa unakuja kwako.
Ah, haina shida, karibu.
Naona unatoka sasa.
Ah, ni kweli nilikuwa natoka kidogo naelekea juu hivi, kuna mahitaji naenda kuchukua. Vipi lakini kuna jipi au?
Jambo jipya mimi sina. Labda jambo jipya mimi nilifuate kwako na ndio maana nimekuja. Vipi, naona kimya sana. Nimekupa kazi ya kumfuatilia mke wangu na umechukua pesa kidogo. Mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote, hakuna taarifa mpya, na kuona upo upo tunashindwa kuelewa nini kinaendelea.
Lile swala mi bado naendelea kulifanyia kazi. Kama unavyojua hakunaga kazi rahisi. Kila kazi huwa ina changamoto yake, na haina maana kwamba kukaa kimya basi nitakuwa nimeshindwa. No, bado naendelea kuipambania na nafikiri soon tu nitakukabidhi kazi yako ikiwa imekamilika vizuri.
Sijui nina haraka sana, maana naona kama nachelewesha majibu. Nimeamua kufuatilia mwenyewe. Nimekupa kazi ya kumfuatilia mke wangu, haimaanishi mimi nimekaa tu nimelala. Kuna muda na mimi najaribu kudodosa dodosa pembeni pembeni, na nimepata fununu. Anayedate na mke wangu ni mtu wa karibu na mimi, na yupo miongoni mwa watu wangu.
Una maana gani? Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ndo ambaye ninatembea na mke wako au?
Hapana, mimi sijamaanisha wewe wala sijasema wewe, ila ni mtu wangu wa karibu, yaani yupo kati ya watu nilionao karibu.
Ah, nilijua labda na wewe utakuwa na akili za kipuuzi za kuwasikiliza watu wapumbavu ambao wanakaa wanaongea pembeni kwa ajili ya kutugombanisha. Maana unajua dunia imeharibika hii. Nilihisi labda kuna mpambe atakuwa amekupa habari kwamba rafiki yako anatembea na mkeo. Ila mimi nashukuru kwa hilo, kwa kuwa wewe ni muelewa sana ndugu yangu.
Nakuamini sana, na ndio maana nikakuchagua wewe kukupa kazi ya kumfuatilia mke wangu. Sijamchagua mtu mwingine yoyote, ila katika hili kuna dalili ya kuniangusha. Tafadhali naomba usiniangushe.
Mimi nishukuru sana ndugu yangu kwa kuniamini, na nikuahidi tu hii kazi tutaipambania na itakamilika haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ondoa hofu.
Sawa? Najua unajua kama napenda sana mke wangu, namfuatilia kwa sababu sitaki aniumize zaidi.
Ya mapenzi siri, oh siri, oh siri, ah siri ya mapenzi mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea, macho tazama, afukisha potezea.
Ah, mke wangu, naona leo umeingia jikoni kutoa misotojo mwenyewe.
Sasa kama mpishi wetu mzuri ulikuwa unamsifia, unamkubali, umesababisha mwenyewe ameondoka. Kwa hiyo ulitaka apike nani?
Shuka ondoka.
Kwa unajifanya hujui au hujui kinachoendelea? Aya, Shu yuko wapi mpaka saizi? Na wewe ndo sababu umesababisha Shu kaondoka. Ehe, hivi mlikuwa mna makubaliano gani kati yako wewe na Shu?
Makubaliano? Makubaliano gani kati yangu mimi na Shu?
Usijifanye hujui. Tena usijifanye hujui kabisa. Wewe unafahamu Shu yuko wapi na umemfanya nini? Nataka uniambie.
Unajua unanichanganya mke wangu. Ukiniambia Shu ameondoka, sawa ameondoka, lakini anawezaje kuondoka kwa sababu yangu mimi?
Unataka kujua Shu umemfanya nini? Nakuuliza wewe, Shu umemfanya nini? Haiwezekani Shu aondoke aache ujumbe, na ujumbe unasema masijui makubaliano yako wewe na yeye umeenda tofauti. Mlikuwa mna makubaliano gani?
Shu, mimi hakuna kitu chochote nimefanya Shu. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unajua kuna watu wengine wanaenda kwenye familia za watu kwa ajili ya kuharibu, sio kujenga. Sio kila binadamu unamuona mbele ya macho yako kwamba ni mzuri. Shu kuondoka kwake inawezekana kukawa kuna sababu nyingine kabisa za kifamilia, labda amepata tatizo au amepigiwa simu ya sherehe ama msiba, akaamua kuondoka pasipo kuaga. Sasa unanishangaza ukiniambia eti kuna makubaliano kati ya mimi na Shu.
Ndio unavyojitetea. Hivi Shu nani alimleta? Si ulimleta mwenyewe? Vipi anaondoka bila sababu? Mimi sijagombana na Shu, Kalisti hajagombana na Shu. Aya, na ile barua inasema makubaliano. Yaani mimi ninachotaka makubaliano. Wewe ulikuwa na makubaliano gani? Hicho ndio ninachotaka. Ili nijue Shu kimemtoa hapa ni nini.
Mke wangu, makubaliano yetu mimi na Shu ni kumlipa mshahara kwa wakati. Hilo tu basi, sina makubaliano mengine.
Wewe unanidanganya.
Kalisti, ulikuwa unafanya nini?
Naam. Nilikuwa nafutafuta vioo nyumba.
Kuna kitu nataka nijue
Jambo gani?
kuhusu Shu. Maana nimesikia Shu hayuko nyumbani na ameondoka, na kuondoka kwake ni kwa utata. Inasemekana hakuwa sawa wakati anaondoka, na taarifa nzima ya kuondoka kwa Shu unayo wewe. Hebu niambie, Shu ameondokaje na nini kimemuondoa hapa nyumbani?
Bosi, kiukweli Shu nilikuwa nimekaa pale, kapita akachukua mabegi yake, kakokota, kavuruta, kafika pale, mimi nikamkimbilia, nikamuuliza Shu naenda wapi na shida ni nini? Haeleweki wala nini. Nimemvuruta, nimemkokota pale hadi kaning'ata, kaniachia alama. Nikasema Shu naenda wapi, tatizo nini? Hakunielezea chochote. Kafungua geti huyo, mimi nikajua tu makubaliano yenu labda mlielewana. Afu baadaye nimekaa nimetulia, Madam kaja naye ananiuliza Shu kaenda wapi? Nikamwambia sijui alikoenda. Akaniambia kaacha barua, anasema wewe ulifanya kitu tofauti na makubaliano yenu. Ndio Shu anasema vile. Kwa hiyo madam alivyoiona ile karatasi akaniita akaniuliza, nikamwambia sijui chochote. Umeona? Akaniambia basi sawa kama hujui chochote. Kwa hiyo toka hapo sikufuatilia Shu, nikajua labda pengine wewe ulimruhusu au ulimsimamisha kazi.
Wewe ulivyoisoma hiyo barua, hajaandika ubaya wowote, labda nimemfanyia kitu gani kibaya?
Hamna ubaya wote. Mimi hata sikubahatika kuisoma kiukweli. Maana madam tu aliniambia kaishika mwenyewe.
Anyway, yule mtoto wa kike anapotaka kuondoka na ukimwona ana hasira, wewe mtoto wa kiume umeshindwaje kumshika na kumzuia asiondoke? Labda nisubirie hata mimi nikarudi.
Kaning'ata hapa bosi, nimejaribu kumzuia kaning'ata. Sasa ningeendelea tu nimshika angenijeruhi. Nikaona nimwache, pengine mshapishana kauli na sikuwa na simu, pengine ningekupigia nikakwambia kilichotokea.
Nikuagize kitu kimoja, ukipata taarifa yoyote kuhusu Shu usimwambie mtu yoyote zaidi yangu mimi, sawa? Kwa sababu mimi ndo nimemleta Shu hapa na alikuwa kwenye mikono yangu mimi. Akipata tatizo, kumbuka mimi ndo wa kwanza nitakayelaumiwa, sawa?
Sawa.
Na usimwambie mke wangu kama nimekuuliza chochote kuhusu Shu, tafadhali.
Sawa, hamna shida.
Hii ni siri yetu mimi na wewe, sisi watoto wa kiume.
Oh, ah, ah. Siri, oh siri, siri ya mapenzi siri, oh siri.
Vipi? Mbona leo tena hadi kwetu?
Mimi sikujua kwamba unaishi huko rafiki yangu.
Maana siku ile tumekutana njiani nikakuelekeza na kaa hapo nyuma. Leo tena mpaka kwetu.
Mimi rafiki yangu ile nilokuambia na matatizo ya kifamilia, anaishi humu ndani.
Usiniambie rafiki yako mwenyewe ni mke wangu.
Wewe ni mke wako?
Mimi naishi na Vai, tuna mwaka sasa hivi.
Basi vizuri, lakini nilikuwa sijui kwamba ni mke wako.
Hata mimi nilikuwa sijui kama Vai rafiki yako.
Rafiki yangu wa kitambo sana.
Basi karibu nyumbani. Ningekuwa niko free, labda sina ratiba yoyote ya kutoka, ningejumuika pamoja nyumbani tupige hata chakula cha mchana.
Hamna shida bosi wangu, siku nyingine. Si unajua hata leo hatukuwa na ratiba ya kuonana, lakini Mungu katukutanisha.
Basi mimi nikuache, rafiki yako yuko ndani amelala.
Basi sawa.
Niambie mke wangu.
Na surprise yako mume wangu. Hivi hizi siku mbili tatu ni mabadiliko yote nilionayo.
Hebu acha masiara. Mimi mbona una nyumbani kupo sawa tu, ni hali ni ile ile.
Nina kitu kizuri nataka nikusurprise.
Bonge la surprise.
Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Asiri ya mapenzi mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea, na siwezi ingilia hayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo ya watu. Hapa nimeajiriwa, sifate mambo ya watu. Hata nafsi